Leo tuko hapa Mbagala kwenye viwanja vya Zakiem katika zoezi la uchangiaji damu la hiari ambalo limeandaliwa na sisi Taasisi ya Tiba Mifupa MOI kwa kushirikiana na wenzetu wa Shirikisho la Kifamilia kwa Amani ya Dunia FFWP, ambapo tunaendesha zoezi hili kwa ajili ya kuchangisha damu ambayo itakwenda kuokoa maisha ya wagonjwa wetu ambao wanahitaji kuongezewa damu. Taasisi yetu ya MOI ndiyo taasisi pekee hapa nchini ambayo inapokea idadi kubwa ya majeruhi wa ajali ambao kwa asilimia kubwa huwa wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Asilimia kubwa ya wagonjwa ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji huwa wanahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo tumekuwa tukilazimika kufanya matukio kama haya kwa ajili ya kukusanya damu ili kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakwenda vizuri na hakuna mgonjwa ambaye anakuja pale MOI kuhitaji kufanyiwa huduma anashindwa kupata huduma kwa sababu ya kukosekana kwa damu. Kwa hiyo leo wamejitokeza kwa wingi kabisa kama unavyoona. Walituahidi kwamba watajitokeza watu 300, lakini hapa ni zaidi ya watu 300. Kwa hiyo sisi tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba watu wote ambao wamejitokeza leo ambao wanataka kuchangia damu, wameguswa, wameamua kutoa damu kwa hiari yao, tunachukua damu hiyo kwa ajili ya kwenda kuokoa maisha ya wagonjwa ambao wanahitaji kuongezewa damu. Naamini damu hii haitatumika tu MOI, itasaidia wenzetu wa Muhimbili, itasaidia wenzetu wa JKCI, wenzetu wa Ocean Road, kwa sababu damu ikiwa nyingi sana huwezi kusema kwamba utaitumia peke yako, unaweza kutumia na wengine kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa wengine ambao wanahitaji wa damu. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa watu binafsi, mashirika kuiga mfano wa wenzetu hao wa FFWP ambao wameguswa na kuamua kuja kutoa damu. Waje pale MOI kuchangia damu, waende Muhimbili kuchangia damu, waende JKCI au waende hata Ocean Road, kwa sababu damu ni kitu ambacho hakiwezi kununuliwa. Hakuna duka linalouza damu. Damu lazima ipatikane kwa binadamu mwingine. Kwa hiyo watu tuwe na utamaduni wa kuendelea kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya binadamu wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali ambazo wanahitaji kuongezewa damu.